Hata kama hajabeba mimba ya Sky, ni uchungu sana wakati huu kwangu zaidi, nikijua ambayo nilimjua kitambo sana. Wakati Sky alienda International School, hiyo wakati ambayo vile vile akasafiri tena. Wakati alisafiri, walimu kabla safiri akaachia walimu namba yangu, akawaambia kwamba mkikosa baba Sky kuna msichana ambaye anaitwa Baby. Kwa hivyo mkipiga namba ya baba Sky mumkose, pigeni hii namba. Na wakati huo alipokuwa anaendelea na ministry yake ya uimbaji kule ng'ambo, tumeshirikiana vizuri na shule na walimu, kila wakati wananitafuta, wanatafuta baba yao, na imekuwa kitu ya kuhusunisha sana mpaka niliposikia ya kwamba mama Sky hayupo tena. Na ninakumbuka ya kwamba hata Sky akienda Amerika, haende UK, safari zake zote, niko na ushahidi tosha ya kwamba safari zote za Sky amekuwa akienda nje, mimi ndio nimekuwa nikilipa kupitia simu ya baba yake. Betty Bayo kila wakati amekuwa akinipigia, ananiambia baby, tafadhali ambia baba haangalie simu yake WhatsApp, mjue vile mtoto ataenda nje. Mtoto kuna kitu ambao anataka kufanya. Unajua ya kwamba Sky ni mtoto wa social media, kila kitu imekuwa baba yake Victor Kanyari ndio amekuwa akisimamia. Najua watu wanaweza ongea mengi, lakini mimi nina ushahidi tosha kwa ajili ya baba na kwa ajili ya mama Sky, maana si mtu nimemjua saa hii. Alipoingia pale grade 3 pale International School, nakumbuka walikuwa na mchezo fulani, siwezi kumbuka ilikuwa inaitwa namna gani. Walipiga sana simu ya baba yake ama ya Victor Kanyari wakamkosa. Ilipofika saa 4 wakanipigia, Sky akanipigia akaniambia kwamba baby, tuko na mchezo ambao inaendelea na ningeomba baba yangu haje. Nikamwambia kwamba hiyo ni tosha, baba atakuwa pale ama Victor Kanyari atakuwa pale. Nakumbuka hiyo wakati nilitoka mbali sana, nikaambia dadi, watoto wanasema ya kwamba wanakuhitaji. Hiyo ndio wakati alienda pale shule akasimamia michezo ya watoto. Juzi mnaona vizuri sana Sky alikuwa UK. Mimi ndio nilimlipia 700,000 ya kwenda UK ambao walikuwa na conference hiyo muda yote. Dani akizaliwa nimekuwa pale hiyo muda yote, kila kitu nimekuwa pale. Kwa hivyo mimi naweza sema kitu moja, ni wakati mchungu sana, wakati huu ambapo hata wakati mbayo mtoto akigonjeka alikuwa ananiambia baby, ambia baba watoto ni wagonjwa, ambia baba Sky kuna mahali anataka kwenda, ambia baba Dani kuna mahali anataka kwenda. Na baba yao hakuna siku hashawahi kosa kusimama na watoto. Nakumbuka hata siku moja ambayo akanipigia akaniambia, ambia baba najua anasimamia watoto, lakini mwambie tu aniongezee shilingi 500,000 niende nje. Nilipoambia baba Sky, nikamwambia mama Sky ameniambia hiyo sio ya watoto, hiyo ni yake. Aliniambia kitu moja, hata hufai kuniuliza kama simu iko na pesa, unajua namba ambayo mtumie. Na hivyo hivyo tu ndivyo nilichukua ile pesa na nikatumia mama Sky ambayo ilikuwa ya matumizi yake kando na matumizi ya watoto. Nimekuwa pale hiyo muda yote na walikuwa na relationship nzuri sana hata ndo na watoto. Najua ya kwamba kila wakati hao watoto wamekuwa wakisomea shule ambao I think hiyo ndio inalipwa pesa mingi sana hapa Kenya. Sky kila term huwa anamlipia 500,000 kupitia simu ya baba yake.
Analipiwa nusu milioni kila tamu. Unajua kwamba tamu ni tatu. Tamu ya kwanza Sky analipiwa 500,000. Tamu ya pili Sky analipiwa 500,000. Tamu ya tatu Sky analipiwa 500,000. Vile vile Dani analipiwa tamu ya kwanza 500,000. Analipiwa tamu ya pili shilingi 500,000 na tamu ya tatu. Kwa hivyo ile kitu ningependa kusema tu kwa Betty Bayo ambao ameacha hao watoto, Mungu alimpenda zaidi, lakini Mungu akajua ya kwamba hata baada ya kumpenda zaidi ameacha hao watoto kwa mikono ya baba yao ambao wataishi vizuri, wataendelea na masomo yao pale, watalipiwa school fees na kila kitu baba yao atasimamia. Sio rahisi umeachana na mama, lakini hao watoto hawakosi kitu. Na kwangu hiyo pesa si kitu kidogo, 500,000 si pesa kidogo. Kwa hivyo term moja hao watoto wawili, kila term kuna 1 million ambayo inatoka kwa akaunti ya Baba Sky ambayo ni Nabii Victor Kanyari. Inakuwa tamu ya kwanza 1 million inaenda, tamu ya pili 1 million inaenda, tamu ya tatu 1 million inaenda. Kwa hivyo unapata kwamba kwa hizo tamu tatu 3 million imeondoka. Zaidi ya hayo, watoto wakigonjeka pesa inatoka kwa baba yao. Kama kuna nchi wanataka kusafiri, kama kuna tua wanataka kusafiri, hao watoto baba yao amekuwa akisimama na wao. Kwa hivyo mimi nikiwa baby nimejua Baba Sky kutoka mwanzo mpaka sasa hivi, mpaka Baba Sky alipopigiwa simu na mtu ambaye sitamtaja, akamwambia kwamba Baba Sky ako hali mbaya. Nakumbuka Baba Sky hata hakufanya kitu, aliamuka vile alivyokuwa kukimbia pale, akapata Baba Sky, Mama Sky hayupo tena. Kwa hivyo mimi ninamkumbuka Mama Sky kwa mambo mengi sana, na ni hiyo sauti ya Mama Sky nitaishi tu kuikumbuka kwa masikio yangu, akiniambia baby, ambia Baba Sky watoto wanataka hii. Baby, ambia Mama Sky, Baba Sky iko hivi na hivi. Kwa hivyo najua huu ni wakati mgumu. Tuombe sana kwa ajili ya hii familia, kwa ajili ya familia ya Betty Bayo, kwa ajili ya familia ya baba yetu Nabii Daktari Victor Kanyari, na kwa ajili ya hao watoto wamebaki na baba yao. Lakini mimi ninajua ya kwamba sio rahisi, lakini hatayashinda. Lakini hawa watoto wataishi vizuri hata kuliko walivyokuwa mwanzo. Kwa hivyo tu Mungu hailaze roho yake mahali pema peponi. Sina mengi ambayo hata remain kwa akili yangu na kwa maisha yangu, ambayo nilimjua akiwa msichana, akawa mama ya Sky, na akakuwa mama ya Dani, na akakuwa mama ambaye tunasema ya kwamba yeye ndio mama ya watoto wa Nabii Daktari Victor Kanyari. Kwa hivyo kwa hayo machache tu, ningeomba Mungu wa mbinguni amlinde Sky, amlinde Dani, na ampe uwezo na ampe uvumilivu baba yake Victor Kanyari, ambayo sio rahisi. Hiyo miaka Kumjua na nabii. Nakumbuka shule ya kwanza kabla wajaenda hii shule ambao wanasomea, ilikuwa mzito sana, ilikuwa mzito sana. Vile vile nakumbuka Sky ndio alitangulia kupelekwa ile shule. Wakati alipopelekwa akakaa mwaka moja miezi 3. Sky akapigia babake akamwambia, "Dadi, mimi nataka kusomea shule moja." Na akaongea na Mbayo, akatuma Mbayo akamwambia, "Chukua mtoto ambaye ni Dani, umpeleke mahali Sky anasomea." Na akampeleka. Na hiyo muda yote akakuwa anasimama na watoto. 1 million sio shilingi moja per term. Najua hapa kuna wazazi, lakini kulipa hiyo pesa kwa one term 1 million kwa kitu rahisi. Lakini baba Victor Kanyari alisimama na wao. Kwa hivyo mimi sina mengi mbayo ile kitu nitasema, Mungu ailaze roho yake pema peponi, na nitaishi kumkumbuka kwa ajili nilimjua. Mungu awabariki sana.
Amen.